Mno, kwa sababu hawa wachezaji wengi waliokuja, unasikia watu wanalalamika kwenye mitandao, unaona, huwezi wewe kama kocha au kama kiongozi wa Simba huwezi kusikiliza maneno ya watu wa nje. Nafikiri tukiwapa muda wataweza kuimprove, kwa sababu huko walikotoka ndio walikuwa ni wachezaji wazuri. Kwa mfano Mukwala yule alipotoka Uganda, nafikiri alikuwa ndo katika best maskora.
Ndio.
Nani huyo aliotoka Zambia alikuwa hivyo hivyo, ametoka Zambia, ni mmoja katika wachezaji wazuri waliocheza ligi ya kwao. Kwa hiyo tusiwape lawama mapema mno tukasema tuwaondoe, mingi wa kucheza, unaona. Na pia kidogo kama Mutale nafikiri ka lose confidence. Inachotakiwa sasa hivi kocha ni kumpush zaidi, kumpa more confidence na imani ataweza kufanya kitu kizuri, kwa sababu alipokuja tu za mwanzoni tuliona uwezo wake na watu wakamfurahia. Vipi leo tuanze kusema tena hatufai? Kwa hiyo na imani kwamba akirudisha confidence yake anaweza kiwango chake kikaongezeka.
Kwa hiyo yote katika yote, unaona Simba wanaweza kawa na muda wa kuwasubiria wachezaji wa Kriki badala ya kwanza watafute wachezaji wenye ubora zaidi yao. Unafikiri kutakuwepo na hali hiyo ya kuvumilia?
Inategemea sasa na ripoti ya kocha na uongozi, kwa sababu ukisema dirisha dogo mlete mchezaji ambaye itakuwa nusu ya ligi, huyo mchezaji naye itakuwa ndo yale yale.
Naam, kama ambavyo mnafahamu kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea hapa nchini Tanzania, na Simba mara baada ya kutoka katika mchezo uliopita dhidi ya Ken Gold na Ateba akiibuka na kuwa mchezaji bora wa mchezo, lakini pia akiibuka kufunga magoli mawili katika mchezo huo, Simba akiibuka na ushindi huo katika dimba la KMC. Sasa mchezo mwingine unaelekea kwa maana ya pale Kagera kucheza na Kagera Sukari. Sasa tunaungana na kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ambaye ameitumikia Simba kama mchezaji pia, lakini akiwa ni miongoni mwa makocha ambao walisaidia Simba kuwa na heshima kubwa sana hasa katika bara hili la Afrika mara baada ya kuwatoa Zamalek ya pale Misri. Walikuwa ni mabingwa watetezi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Talibu Hilali naungana naye hapa tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho amekiona katika mchezo uliopita, lakini Simba huenda katika mchezo mwingine. Kocha, pengine Talibu Hilali tuambie, Simba katika mchezo dhidi ya Ken Gold, timu ambayo inaburuza mkia katika ligi kuu Tanzania bara, uliona ina mapungufu ya aina gani?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza
Asalamu alaykum.
mechi ilikuwa nzuri kwa upande wa Simba kwa sababu walikuwa wanahitajia kwanza point 3. Always unafikiria kwanza point 3, wakazipata. Alafu mechi kwa upande wao ilikuwa nzuri kwa sababu kipindi cha kwanza walidominate game, walikuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya magoli waliofunga juzi. Kama washambuliaji wao wangekuwa makini, walicheza vizuri first half, vizuri zaidi kuliko second half, kwa sababu hawakuwapa chance Ken Gold kuweza kupumua au kutafakari wakiwa na mpira. Kwa hiyo walianza kupress toka area ya Ken Gold, hawakuwapa chance wacheze. Kwa hiyo wali create chances lakini hawakuzitumia vizuri na wakapata goli ambalo mpaka wamekwenda half time nafikiri walikuwa wanaongoza goli 1-0. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri kwa upande wao kwa sababu waliweza kucheza vizuri. Unaona hata spidi ya timu ilikuwa nzuri kipindi cha kwanza, wachezaji walikuwa wanacheza mpira wa haraka, wana move zaidi, especially kwangu mimi mchezaji ambaye nahisi alikuwa katika kiwango kizuri ni Awesu. Kwa nini nasema Awesu? Awesu na Kibu ni wachezaji wawili ambao wanajituma zaidi kiwanjani timu inapokuwa haina mpira na pia timu inapokuwa na mpira. Ukitazama Awesu alikuwa anaonekana box to box, maana yake timu ikiwa haina mpira anajaribu kusaidia sana kwenye kudefend, na tukiwa tunashambulia alikuwa anakwenda sana, ndio maana akasababisha hata ile penalty, nafikiri yeye ndo alikuwa sababu hiyo. Kwa hiyo hao wachezaji wawili kwangu mimi kwa mechi ya juzi walionyesha kiwango kizuri sana.
Lakini wakati tukizungumza hayo kocha, si kwamba Simba walicheza na timu dhaifu ambayo inashika mkia ndio maana wakashinda. Walishaini kwa sababu timu ya Ken Gold inaonekana haionyeshi ubora kama ilivyo timu zingine ambazo zingeionyesha Simba panapovuja.
Unajua kitu cha kwanza kwenye mpira lazima umheshimu mpinzani wako whatever it is, kama yuko kwenye position ya mwisho ya ligi kwenye table au yuko wa mwanzo, kwanza kabisa weka heshima yake mbele.
Ndio. Ndio kocha, nakusikia. Ndio kocha.
Hakuna timu utaweza kumdharau mwenzako ukamwambia kwa sababu yuko kwenye mkia wa ligi ukamsema dhaifu. Hapana, huwezi kujua, ligi bado inaendelea, anaweza kuja aka improve. Lakini ninachosema ni kwamba Simba alichokifanya alimheshimu mpinzani, kwa hiyo akaingia kwa kutaka ushindi kama vile anacheza timu nyingine yote ambayo iko kwenye position za juu za ligi. Kwa hiyo hicho kitu nafikiri kocha alikifahamu, na ndio maana ukaona Simba aliingia kwa nguvu zote ili kuhakikisha wanapata ushindi.
Lakini wakati tukizungumza hayo, pengine kwa upande wa Simba wakati huu wa dirisha dogo la usajili tunaona kuna baadhi ya wachezaji hawatoshi kuendelea kuitumikia Simba. Pengine kwa upande wako kocha, unaweza ukawa mention ni wachezaji gani Simba waachane nao?
Unajua ni mapema mno kwa sababu hawa wachezaji wengi waliokuja unasikia watu wanalalamika kwenye mitandao. Unaona, huwezi wewe kama kocha au kama kiongozi wa Simba huwezi kusikiliza maneno ya watu wa nje. Mchezaji anaweza kuwa kaja ndo kwanza hajamaliza hata nusu ya ligi, mnaanza kumpigia kelele. Umefahamu? Mchezaji mpaka adjust na timu inavyocheza au na mpira wa Kitanzania, mpe time. Umefahamu? Ndio maana unakuta wachezaji wengi wanakuja wanapewa contract ya miaka 2. Kwa sababu gani? Apate kuzoea mazingara na timu kuizoea na wachezaji kuzoeana. Kwangu mimi naona hizo lawama ni kama tunawatumia tu, tunawatupia hao wachezaji kwa sababu ni wageni kwenye timu na hawajapata muda mwingi sana wa kusema wakacheza. Kwa hiyo nafikiri tukiwapa muda wataweza kuimprove, kwa sababu huko walikotoka ndio walikuwa ni wachezaji wazuri. Kwa mfano Mukwala yule alipotoka Uganda nafikiri alikuwa katika best maskora.
Ndio.
Nani huyo aliotoka Zambia alikuwa hivyo hivyo, ametoka Zambia, ni mmoja katika wachezaji wazuri waliocheza ligi ya kwao. Kwa hiyo tusiwape lawama mapema mno tukasema tuwaondoe. Mimi maoni yangu binafsi, kwa maoni yangu mimi, wawape muda zaidi na imani watatuonyesha kitu kingine baadaye.
Kwa maana hiyo kocha anasema Joshua Mtale pamoja na Steven Mkwala ni wachezaji ambao Simba wawavumilie tu, wasiwaondoe kwa dirisha dogo, maanake hata kelele za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana, wanaonekana wamepewa nafasi lakini hawazitendei haki.
Hawajapewa nafasi inavyotakiwa. Mchezaji hawezi kwa usiku mmoja ukategemea kuona miujiza. Umefahamu? Wanachotakiwa tu wazidi kupewa confidence na imani, kwa sababu kama nilivyosema, huko walikotoka walikuwa wazuri. Kwa nini hapa waseme tuwaseme wabaya? Wanahitajia muda wa kuzoeana na kuzoea, na muda watakapopata muda mwingi wa kucheza, umeona. Na pia kidogo kama Mutale nafikiri ka lose confidence. Inachotakiwa sasa hivi kocha ni kumpush zaidi, kumpa more confidence na imani, ataweza kufanya kitu kizuri, kwa sababu alipokuja tu za mwanzoni tuliona uwezo wake na watu wakamfurahia. Vipi leo tuanze kusema tena hatufai? Kwa hiyo na imani kwamba akirudisha confidence yake anaweza kiwango chake kikaongezeka.
Kwa hiyo yote katika yote, unaona Simba wanaweza kawa na muda wa kuwasubiri wachezaji wa kliki badala ya kwanza watafute wachezaji wenye ubora zaidi yao. Unafikiri kutakuwepo na hali hiyo ya kuvumilia?
Inategemea sasa na ripoti ya kocha na uongozi, kwa sababu ukisema dirisha dogo Dogo mlete mchezaji ambaye itakuwa nusu ya ligi, huyo mchezaji naye itakuwa ndo yale yale, ni mgeni kwenye timu na mgeni kwenye ligi ya Tanzania, mpaka akianza kuizoea ligi, ligi imeshakwisha. Unaona, itakuwa ndo yale yale kila siku, unatoa mtu unaleta mtu mgeni, hajamaliza hata season moja, unamuondoa unaleta mwingine. Hebu tujaribu kuwa na ile tabia ya kuwapa watu muda tuwaone kama nchi za wenzetu wanapofanya. Umeona, kwa wachezaji na makocha tuwape muda kidogo ili tuweze kuwaona chansi zao, tusichukulie uamuzi wa haraka.
Yote katika yote, Simba wanaenda kucheza na Kagera Sugar sasa. Kocha wa mpira, utuambie, Kagera Sugar tunawajua ni timu moja kati ambazo zinasumbua sana timu za Simba na Yanga hata anapokutana, hata katika wakati ambapo ziko katika nafasi nzuri, ipo katika nafasi nzuri timu hiyo, lakini inakuwa inasumbua. Kwa upande wako unaiona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu kwa sababu ukitazama historia ya ligi ya miaka miwili mitatu iliyopita, mechi za Simba kule Bukoba anapata tabu sana Kagera kwenye uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu kutokana na Kagera wanavyocheza pale nyumbani, na hata nili interview ya kocha kwamba ni mechi ngumu kutokana na history ya nyuma kwamba Simba wanapata tabu, lakini sasa hivi tuna kocha mpya, tuna wachezaji mpya na mfumo mpya kwa mechi ya kesho, na imani kitasoma Kagera wachezaji wake na plan timu yake according na opponents wake.
Lakini vipi kuhusiana na rotation ambayo mwalimu huwa anazifanya, ni zinaleta maana?
Lazima ufanye hivyo, lazima ufanye hivyo sababu ligi yetu ni ngumu. Kila siku tatu unacheza mechi, unasafiri. Kwa hiyo wachezaji ni binadamu, sio mashine, wanahitajia kupumzika. Ndio maana anajaribu kupumzisha baadhi ya wachezaji ambao utakuta wamecheza mechi tatu nne mfululizo, anawapa break kidogo hivi ili wa recover, otherwise injuries zinaweza kutokea. Ukumbuke pia walikuwa wanasafiri kwenda kucheza mashindano ya nje ya kimataifa. Unaona, unaenda nchi ya nje, hali ya hewa tofauti, environment ya kule tofauti, unarudi nyumbani, unasafiri kwenda mkoani kucheza mechi. Kwa hiyo time ya recovery ni ndogo sana. Inabidi kocha labda apumzishe baadhi ya wachezaji ili asiwapushe akawaumiza, na ligi bado ndefu na wanahitajia ubingwa.
Basi kocha, mimi ni kushukuru sana kwa kile ambacho umeweza kuchangia, hasa kuona namna gani ambavyo Simba anacheza, lakini kwenda kukabiliana na mechi zingine.
Asante sana, tunawaombea kila la heri mechi yetu.
Labda kama una kitu cha kujazia hapo chochote,
Kitu cha muhimu, washabiki wa Simba, hebu tuwe na subira kidogo, maanake kazi yetu kulaumu mchezaji akija tunamsifia, baada ya muda tunaanza lawama. Unaona, tuwape wachezaji huru, tusiwape pressure, wacheze mpira. End of the day kocha ndo ataleta ripoti ya uwezo wa wachezaji. Kwa hiyo hebu tuwasupport, kwa sababu tukianza kumsema mchezaji nje kwenye ya social media, anasoma anaona kama Mkwala nani huyu Mutale, nafikiri anavyosoma anaona ile watu wanavyomwataki inamueffect kisaikolojia. Kwa hiyo nachoomba, hebu tuwe support wachezaji wetu, tuwe nao kitu kimoja kwa ajili ya manufaa ya timu yetu.
au kocha, kwa sababu jinsi ambavyo jina lake lilivyokuja kulikuwa na hali ya kumpa umaarufu mkubwa sana, imemwathiri kisaikolojia aina hiyo ya mapokezi ya mashabiki, maanake matarajio yalikuwa makubwa pia.
Kwa sababu ametoka kule alikuwa ameperform vizuri, ndio maana walivyotegemea wana Simba waone kile walichokuwa wanakisikia, lakini labda bahati mbaya hakufikia yale matarajio ya wanachama washabiki wa Simba, lakini still anaweza kwa sababu ni mchezaji mzuri, huko alikotoka alikuwa mzuri.